Taarifa zetu za leo mashinani, awamu ya lala salama, na moja kwa moja mtazamaji, na kuvukisha hadi katika eneo la Garissa kule ambapo shughuli ya ujenzi wa barabara yenye umbali wa kilomita 2000 mtazamaji, katika kaunti ya Garissa umeanza. Barabara hiyo inaunganisha mji wa Garissa na Wajir pamoja na kaunti nyinginezo zilizo jirani na kaunti ya Garissa. Tunajiunga na mwandishi wetu Hamza Yusuf ambaye anashuhudia uzinduzi wa shughuli ya ujenzi huo. Hamza, habari za asubuhi. Hebu tueleze, kumekuwa na malalamishi sana, je, kwamba hakuna barabara, hali ni mbaya, miundo misingi. Ujenzi huu utakuja kutibu magonjwa haya yote ya kutokuwa na usafiri wa kutosha?
Asante sana mwenzangu Lofty, bila shaka tunawajia moja kwa moja kutoka eneo la Kamuthe, kaunti ya Garissa, mojawapo ya eneo ambalo bila shaka litakuwa likifurahia matunda ya ugatuzi, kwa sababu unavyojua katika eneo hili ni kwamba shughuli ya usafiri imekuwa ni tatizo kubwa sana, si eneo la Kamuthe pekee, lakini ukiangalia katika taswira nzima eneo la kaskazini mashariki utapata kwamba pindi tu mvua inapoanza kunyesha, basi utapata kwamba usafiri utakuwa ni wenye kukatika ama utakuwa ukishuhudiwa tatizo kubwa la usafiri. Wale ambao mara nyingi utapata kwamba Lofty wanashuhudia matatizo ni wale watu ambao wanasafirishwa ama wale wagonjwa ambao wanasafirishwa kutoka maeneo ya mashinani kuletwa hadi hospitali katika maeneo ya mji wa Garissa. Na japo leo ni siku ya kutoa shukrani kutoka kwa mfanyikazi mmoja kutoka eneo hili ambaye alipewa kazi na labda wanasema ni mtu wa kwanza kupewa kazi katika eneo hili la Kamuthe na serikali ya kaunti ya Garissa. Kwa hivyo shughuli unavyoona nyuma ni shughuli tu ya kuwapatia asante serikali ya kaunti ya Garissa. Hata hivyo gavana wa kaunti ya Garissa tulikuwa tumezungumza naye asubuhi na alitueleza kwamba atachukua fursa hiyo labda kueleza wenyeji wa eneo hili la Kamuthe baadhi mambo aliweza kukutana nayo katika taifa la Uholanzi, na tayari kandarasi ya kujenga barabara imeanza katika eneo hili. Tumeona kwamba wale ambao wangejenga barabara kutoka Garissa hadi kutoka Garissa na pia eneo la Balambala hadi kufikia eneo la Dadaab, na pia barabara itakuwa ikijengwa kutoka mji wa Garissa hadi maeneo ya Hulugho. Ni baadhi tu ya mpango ambao walikuwa wamesema kwamba ataweza kuifanya wakati wa kampeni. Wacha tuwapatie wananchi sauti, kwa sababu mara nyingi wengi wanasema kwamba huenda hali hiyo ikakosa kufanyika na ilikuwa tu ni ahadi ya wakati wa uchaguzi, lakini tutawapatia nafasi labda mkazi moja ama wawili hivi. Ukisongea tu karibu, wacha tuanze na kidogo madam, utueleze jina lako na unaona ndoto labda itatimia na unafurahia nini?
Ninafurahia sana. Mi naitwa Halima Hassan Mohamed, nimetoka Garissa. Mi ni mjaji ya Kamuthe. Naona gavana yetu anatusaidia, mashindano zake ni mzuri sana. Barabara na alituambia inatengeneza barabara, tuliona watu wa kampuni yote walikuja kutengeneza hiyo barabara. Tunafurahia sana, tunarudisha shukrani.
Labda tatizo la barabara ilikuwa ni nini? Kwa sababu tumejua kwamba wakati wa usafiri ama wakati wa labda mvua kunyesha, ni wakati gani labda nyingine ambapo tunapitia labda ama wakazi wanapitia shida ya barabara?
Mambo ya biashara na mambo ya mtu mgonjwa kama ambulance akienda kuchukua ni shida sana kupeleka. Barabara inakuanga mbaya sana, mbovu tena. Kuna maji siku ya mvua ikinyesha iko na laga mingi, lakini saa hizi tunaona wanaanza kujenga. Tunashukuru sana.
Sasa labda tuseme wewe utakuwa ukianzisha biashara ipi kutoka maeneo tofauti?
Nitaanza biashara mzuri sana, nafungua duka Masalani, alafu napeleka ration, nitatoa Garissa ration ama Mombasa, tunakuja mpaka Garissa. Inakuwa mzuri sana, tunashukuru sana.
Asante sana, nimeshukuru muda wako Halima. Ni baadhi tu ya wakazi, labda nikiongea tu na mzee, wewe unafurahia nini katika labda shamra shamra hii ya siku ya leo?
Mimi kwa jina naitwa Ali Santur, former councillor Nanigi. Mimi naitwa Ali Santur. Tunashukuru huyu mtu inaitwa Governor Ali Bunow, ile ambao maneno ya shida, tulikuwa na shida ya maji wakati yeye alikuwa anaingia, hiyo maji saa hii maneno imetatuliwa, na bado tunaomba atutatue maji kutoka area Fafi, kutoka area Garissa, Garissa County. Tunaomba ya kwamba vile ambao tumesikia ya kwamba mzee Saili ameingia, tumepata maji, lakini bado tunataka kujua yeye, tunataka kueleza yeye bado ile madhumuni alikuwa anafanya hiyo kazi bado ataendelea.
Labda shida kubwa ilikuwa ni nini kuhusu maji, tatizo kubwa?
Alikuwa ni maji, sisi ni watu wa mafugo yetu ikikuwa ukami tulikuwa tunateswa, kina mama wanatafuta maji wanaweza kujifungua ndani ya barabara. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba bwana gavana, hiyo maneno ya maji itatuliwe. Kwa hivyo hiyo ndio tunakuhitaji baada ya gavana.
Asante sana. Wacha tuweze kuzungumza na mkazi wa mwisho, labda dakika mbili tu ama dakika moja. Tumeambiwa kwamba kutajengwa labda matibabu ama cancer center ama eneo la kutibu saratani. Inakupatia picha ipi wewe kama mkazi?
Mimi jina yangu naitwa Bin Bashir Abdo, I'm a former chief of Garissa Township. Kulingana na ile habari tulipata itajengwa cancer center. Hiyo ni maneno ya kufurahia sana, na ikipatikana tunafurahia sana, kwa sababu itapatikana ugonjwa ile tulikuwa tunapeleka India itatibiwa hapa na fedha mingi sana tutapata kutoka hiyo mahali. So nafurahia sana na naunga mkono hiyo maneno, na tunaomba gavana atie manani hiyo maneno. Maneno ingine ni kulingana na kaunti ya Garissa, sio peke yake itasaidia hiyo maneno, itasaidia North Eastern yote kamili itatibiwa, na hakuna mahali Kenya tumesikia center ya kansa iko imefunguliwa. Na ikifunguliwa Kenya mzima atafaidika hiyo maneno. So tumesema asante sana hiyo maneno, na tunahimiza na tunatimiza gavana na government na national government waweke manani.
Asante sana Lofty. Ndio baadhi tu ya sauti ya wakazi kutoka eneo hili la Garissa, bila shaka wakifurahia labda la matunda ama ya ugatuzi. Wanasema kwamba bila shaka itasaidia mambo mengi, hususan ile eneo la kutibu saratani, na bila shaka iwapo labda gavana wa eneo hili atamaliza tatizo la maji, na bila shaka atakuwa akiangalia suala la bila shaka elimu. Ndio baadhi ya mambo ambayo wakazi wa eneo hili wanasema kwamba watafurahia, lakini cha muhimu zaidi ni ujenzi wa barabara kilomita 2000 kutoka Garissa, ambapo itakuwa ikiunganisha viungani mwa Garissa na bila shaka kaunti ya Isiolo na Wajir, na bila shaka nilivyokueleza wanakandarasi kutoka taifa la Uholanzi tayari wamewasili jana katika mji wa Garissa kuanza shughuli hiyo rasmi. Lofty.
Hamza, natumai kwamba barabara hiyo ya umbali wa kilomita 2000 utakusaidia wewe kutamba kutoka eneo moja hadi jengine na wala sio kutangatanga unapotutafutia taarifa. Hamza huyo kutoka Garissa. Tuangazie taarifa nyinginezo kama nilivyokutaarifu awali.